Watu wanaanza kujiuliza Zuchu na Diamond Platnumz kunani? Yes. Ni baada ya mara ya kwanza kuonekana Tanasha Donna amemletea zawadi za birthday mama mkwe wake. Watu wakasema yeye jamani Zuchu, za chini chini zikaanza, jamani Zuchu inakuaje? Lelelelele. Sasa hivi watu wame make up, niseme tu wame make up vitu na kusema kwamba huenda kuna tatizo kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. Unajua juzi kati Diamond alikuwa anasherehekea tarehe yake ya kuzaliwa, kumbukizi ya tarehe yake ya kuzaliwa, lakini as we talking right now, Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram hajamuishi chochote Diamond Platnumz kwenye siku yake ya kuzaliwa, kwenye kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Watu ndio wanasema jamani, au Tanasha kaleta kivumbi au kuna nini? Mbona kama hatujazoea mambo haya? Mzanzibari ana bashasha bana. Unakumbuka Valentine's Day alileta maua na ujumbe, na Diamond alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story. Watu wanajiuliza sasa hivi kuna nini? Karibu sana bana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jer, always niko hapa kukupa zile zote zinazo kick mtandaoni, lakini pia always huwa nakuwa hapa kwa ajili ya kufanya wewe uwe huru kusema kitu ambacho kinapita kichwani mwako. Ndio maana nakwambia siku zote drop your comment there hapo kwenye comments box. Anyways, wacha tuzungumze kidogo kuhusiana na Zuchu. Actually, ilikuwa ni bad sign kwa kuona Tanasha Donna na Diamond Platnumz, actually na familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujaona ukaribu uliopo kati ya Diamond na Tanasha. Lakini come and see. Kwa hiyo Diamond alitaka aende labda Kenya akafanya photoshoot na Nasib Junior, and then Tanasha akasema nenda tu pale dada atamuandaa. I don't know, I'm trying to think out loud. Kwamba kuna picha kali sana za Diamond Platnumz na nani mtoto wake Nasib Junior, kali sana. Kwa vyovyote vile Diamond atakuwa alikutana na Tanasha Donna. Sasa watu ndo wanajiuliza jamani, Tanasha vipi? Kwani Mzanzibari weka kukosea nini? Si muache. Lakini Tanasha hajafanya chochote ujue. Tanasha hajafanya chochote. Just imagine, yani mpaka YG amemzidi Zuchu kumuishi happy birthday Diamond Platnumz. Wakati huo Mwijaku anasema wasanii wa Bongo punguzeni shobo. Shobo zitawaua, mnamposti sana Bigi bana. Mwenye anamuita Mwambino. Mnamposti sana Mwambino, yeye huwa anawaposti. Au ndo shobo dundo zinawasumbua. Lakini pia big shout to Nay wa Mitego, yeye anaga shobo za kijinga hizo. Achani ujinga nyinyi, msijidai mna shobo nyinyi. So yeah, watu wame make up story wanakwambia Zuchu na Diamond Platnumz kunani? Lazima kuna kitu. Lakini pia kumbuka ile comment ambayo ilikuwa pinned kwenye post ya Mama Dangote wakati anatuambia kwamba Tanasha amemletea zawadi ya birthday, ametoka zake site, anarudi nyumbani ndo anakutana na ilo lim package. Mimi nasema lim package bana, sijui nilihitaji maana lilikuwa na vingi. Humo ndani kuna dolari, humo ndani kuna pesa za Kitanzania, humo ndani kuna perfumes, humo ndani kuna mafuta, we ilo package. Maana kuna package na package. Lile lilikuwa li package. So poa zito, package fulani hivi la kwenda. Mpaka watu wakasema jamani, inabidi Zuchu awe macho kweli kweli. Lakini pia ile comment ambayo Mama Dangote aliipin kupitia ukurasa wake wa Instagram, yule mtu alikuwa anasema kwamba Diamond bora amuoe huyu Tanasha Donna, Mzanzibari aachwe tucheke. Sasa mama akaenda akaipini ile comment, watu wakaanza hapa tunaweza tukapigwa tukio hapa sasa hivi, imekuwaje tena? Lakini pia wambea wanakwambia hapo kazini kujua nini kinaendelea kati ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz. Lakini wengine wanakwambia kwa hali ya kuonana Mzanzibari. Lakini si Mbeya walikuwa juzi kati kwenye show Wasafi Festival. Unajua mwanamke ni Zuchu peke yake, na kwenye performance yao kwenye ngoma mtasubiri sana, waliperform pamoja na Diamond anasema kabisa mnaosubiri ni mwache Zuchu, tasubiri sana. So hatuelewi kipi ni kipi, lakini wataalamu wa mambo wanakuambia kuna namna haya mambo hayako sawa. Yaani kuna pande fulani hivi jambo haliko sawa. Sasa ni pande gani? Mzanzibari sasa hivi watu wana macho yote kwake, atafanya nini? Lakini wengine wanakwambia ni dada fulani mwenye roho ngumu kweli kweli, kwa sababu mpenzi wake ana baby mamas watatu.
Imagine ana watoto wanne na baby mamas watatu, kwa maana ya Zari the Boss Lady, anakuja na Hamisa Mobetto, alafu anakuja na Tanasha Donna. Sasa Zuchu unajua wewe hujampatia mtoto Bigi, kwa hiyo inabidi uvumilie na nini, lakini Zuchu nafikiri ame understand the assignment kwamba ukiwa girlfriend kwa mtu mwenye watoto, sio mtoto, watoto pembeni, unatakiwa uelewe kuna muda unatakiwa uwapishe kama co-parents. Unatakiwa uwaache wafanye hiyo co-parenting kwa sababu for the sake of the baby inabidi iwe hivyo. So sasa hivi ni wakati wa Tanasha. Tanasha anaweza akapoa, kesho tukamwona yuko na nani, na Zari. Akapoa, kesho tukamwona yuko na Hamisa. Na it's understandable kwamba ni wazazi hawa, you have nothing to do. Lakini pia ni kipindi ambacho alikuwa na Zuchu, tulimuona na Zari ile co-parenting, lakini pia tulimuona na Hamisa. Ni kawaida, sema watu wa mtandaoni ndo wanaweza great mambo kwamba huyu bana, huyu ni mnoma huyu. Msifanye hivyo. Mtu ashajua kwamba mpenzi wake ana wanawake wengine ambao wamezaa nao. Kwa vyovyote vile wale ni wazazi, wanahusiana tena mahusiano ya moja kwa moja. Huwezi kuyazuia. Inaweza ikakuuma, lakini you have nothing to do, you understand? So just chillax, alafu mambo mengine yatakaa sawa. Lakini kwa sasa hivi watu macho 1 2 3 yote kwa Zuchu, kwamba Zuchu atafanya nini? Mbona kama Diamond amerudisha majeshi? Mbona kama Mondi yuko busy sana upande wa pili pale 254 Kenya. Watu wana made up stories, lakini ndo hivyo. Tanasha mwenyewe hajapost chochote kuhusiana na birthday ya mwanaye au ya baby daddy wake. Lakini pia Zuchu hatujamzoea hivyo, wanadamu wanasema, wanadamu wa Tanzania wanasema, hapana bana, Zuhura hatujamzoea hivyo. Unajua kipindi ambacho juzi, sijui miezi kadhaa imepita actually, so juzi kati sana, miezi kadhaa imepita, wali made up story na wenyewe sijui waliachana kweli, sijui wali made up story kwamba Diamond alisema yuko single. Ni kipindi ambacho Ricardo Momo pia alikuwa ametoka kuachana na mke wake Malaika Cute. Mondi akanamwambia Ricardo, nipokee ndugu yako kwenye chama na dhaharilika huku, mimi mwenyewe niko single. Zuchu pia alikuwa anasema mimi niko single, huyo kaka nishaachana naye. Lakini baadaye hata hawakusema chochote, ila tukaona wamerudi, wako pamoja na mambo yanaenda kakawa yani. Sasa sijui sasa hivi mambo yako vipi. Kwa hivyo we don't have anything to say, lakini si sign nzuri sana kumuona. Tunajua mapenzi sio kupostiana, lakini wao ndo wametuzoesha kupostiana. Na sasa Zuchu kumposti mpenzi wake, sasa hivi anavyokuwa kimya kidogo inatupa uwalakini kwamba je, mambo yako sawa au mambo yako tofauti, lakini si tunaona kama sawa. Mimi sijui. Una lolote, just drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry and this is how we do Rick Media. Bye bye.